أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على خير ولد عدنان، سيدنا وحبيبنا وعظيمنا مصطفانا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى وهو أصدق القائلين بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, baada ya kumhimidi Alhaqu Jalla waala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiendelea na maudhui yetu yenye unwani ya Abu Talib, sahaba aliyedhulumiwa. Katika vikao viwili vilivyopita tulijaribu kuangazia nusus ambazo kwamba zenye kuthibitisha imani na Uislamu wa Sayyiduna Abu Talib alayhi salam. Taban, nukta hii ambayo kwamba tumeizungumza katika vikao vilivyopita ni nukta ndefu ambayo kwamba yahitaji nususu nyingi, yahitaji nukuu nyingi, na ziko taban, walakin kitu ambacho kwamba tunachotaka kukifanya ni kutoa mwangaza tu kuhusiana na kadhia kama hii, wa ila ni kadhia ambayo kwamba yahitaji vikao vingi na yahitaji kuwa na watu ambao kwamba wenye uelewa na ufahamu wa haya ambayo kwamba tunayozungumza. Sasa tutajaribu kuzungumza kwa lugha ambayo kwamba tutaelewana na watu wote. Tutajaribu kuzungumza kwa mustalahati ambazo kwamba tutaelewana na watu wengi, ama tuitakidi kwamba watu wengi watatuelewa tunakizungumza kitu gani. Wa ila tukiingia sana kuleta nukuu nyingi na mustalahati za kiilmu nyingi, wengine huwa wanalalamika kwamba wengine inakuwa yako juu ya ufahamu wao. Kwa hivyo baada ya nukta hii ambayo kwamba iliyopita, nukta ya leo tutajaribu kuangazia zile aya ambazo kwamba wanaodai kuwa Sayyiduna Abu Talib alikufa kafiri wanazitumia kwamba hizi zilimshukia yeye, sababu kuna kanuni muhimu sana tulitoa katika vikao vilivyopita ya kwamba katika manhaji ya bahthi, katika miongozo ya tafiti za kielimu, kuna kanuni muhimu sana ambayo kwamba wanazuoni wametuwekea, ambayo kwamba wanasema in kunta naqilan fasihhatu wa in kunta mudda'iyan falbayina. Ikiwa unachokisema umenukuu, basi lazima ile nukuu iwe ni sahihi. Yaani unaposema kwamba aya hii iliteremka kwa sababu ya kuzungumza uovu mathalan wa fulani, lazima tuhakikishe kwamba hiyo riwaya ambayo kwamba unaoitumia ni sahihi ama si sahihi, kwa sababu ikiwa hiyo riwaya ambayo kwamba unaitumia si sahihi, bila shaka ile natija ambayo kwamba itatokana na riwaya kama hiyo itakuwa ni batil, kwa sababu ilivyo ni kwamba idha saqata al-aslu saqata al-faru aidan, yani ile asli msingi ukianguka, tawi ama shina likianguka, lile tawi haliwezi kubakia juu hewani, hapana. Shina likianguka, matawi pia yataanguka. Shina likikauka, matawi pia yatakauka. Kwa hivyo sisi tunakuja huku kwenye shina, tunakuja kuliangalia hili shina liko sawa, liko madhubuti, liko imara. Kama si imara, bila shaka natija zote zitapuputika Zitaenda na upepo. Tuingie katika kutaja aya ambazo kwamba wamedai kwamba ziliteremka kuhusiana na kadhia ya Sayyidina Abu Talib. Amepokea al-Imamu al-Bukhari rahmatullahi alayhi hadithi nambari 3884 na al-Imam Muslim hadithi ya 24 an Ibn al-Musayyab an abihi, impokelewa kutoka Ibn Musayyab kutoka babake, anna Aba Talib, ya kwamba Abu Talib lamma hadaratuhu alwafatu, mauti yalipomfikia, dakhala alayhi nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Riwaya yasema mtume aliingia kwake kwa Abu Talib, wa indahu Abu Jahl, na akiwa hapo Abu Jahl, yani akiwemo Abu Jahl hapo na Abu Talib. Faqal, mtume akanena, ay ammi, ewe ammi yangu, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, kalimatan uhajju laka biha inda Allah, hiki ndio kilma ambacho kwamba nitakutetea kwacho mbele ya Mwenyezi Mungu. Yani riwaya yasema kwamba mtume akaingia kwa Abu Talib akamwambia sema la ilaha illa Allah, ili neno ambalo kwamba ukilisema nitakutetea basi kwa Mwenyezi Mungu, ukilisema ili utakuwa Muislamu. Riwaya yasema faqala Abu Jahl wa Abdullah ibn Abi Umayyah, Abu Jahl na Abdullah ibn Abi Umayya wakasema, ya Aba Talib, ewe Abu Talib, targhabu an millati Abdul Muttalib, unaiacha mila ya Abdul Muttalib. Yani madhanisho ya hii riwaya ni kwamba hapo Abu Talib alikuwa bado ni mshirikina, lakini katika madhanisho ya hii riwaya ama yanayofahamika katika hii riwaya ni kwamba Abdul Muttalib pia alikuwa ni mushrik. Riwaya hatari sana. Falam yazala yukallimanihi, hawakuacha kuwa anamzungumzisha maneno hayo, hatta qala akhira shay'in kallamahum bihi, mpaka akasema kitu cha mwisho kabisa ambacho kwamba aliwazungumzisha kwacho, ala millati Abdul Muttalib, mimi nitasalia kuwa katika mila ya Abdul Muttalib. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume akasema, la astaghfiranna laka, nitakutakia msamaha wewe, nitakutakia msamaha wewe, ma lam unha anhu, muda wa kuwa sijakatazwa kukutakia msamaha. Fanazalat, ikateremka, ma kana linnabiyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Yani ma kana linnabiyi walladhina amanu, haitakikani kwa nabii na wale walioamini, an yastaghfiru lilmushrikina, wawatakie msamaha washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama wakiwa hao washirikina ni watu jamaa zao wa karibu, min ba'di ma tabayyana lahum, baada ya kuwabainikia wao, annahum ashabul jahim, ya kwamba hao washirikina ni watu wa motoni. Wanazalat, riwaya yasema pia ikateremka, innaka, hakika yako wewe, la tahdi man ahbabta, huwezi kumwongoza yule unampenda. Yani ikateremka pia hii aya kumwambia mtume huwezi kumwongoza yule unayempenda. Ndio mwisho wa kunukuu riwaya. Awalan, riwaya hii mpokezi wa riwaya hii kutoka kwa Ibn al-Musayyab au Ibn al-Musayyib ni Az-Zuhri. Na hapa talibul ilmi au ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kuwa makini sana nitakayosema. Aliopokea riwaya hii kutoka kwa Ibn al-Musayyib ni Az-Zuhri, na Az-Zuhri ni Umawiyul Mashrab, alikuwa ni mtu ambaye kwamba yupo katika mirengo ya Kibani Umayya, yani yamaanisha kwamba kana nasibiyan, alikuwa ni katika nawasib, maadui wa Ahlul Bait. Amesema ushahidi wa hilo anaeleza Al-Imamu Dhahabi katika kitabu chake Siyaru A'lami Nubalai mujalladi wa 5 sahifa ya 331, anasema kwamba Kwamba Zuhri, yani Dhahabi aeleza kwamba Zuhri alisema watuwfiya Abdul Maliki, alikufa Abdul Malik ibn Marwan, falazimtu ibnahu alwalida, nikashikamana na mtoto wake Walid. Thumma Suleiman, kisha alipokufa nikalazimiana na mtoto wake Suleiman. Thumma Umar ibn Abdul Aziz, kisha nikalazimiana na Umar ibn Abdul Aziz. Thumma Yazida, kisha nikalazimiana na Yazid. Fastaqdha Yazid ibn Abdul Malik ala qadaihi az-Zuhriya, huyu Yazid ibn Abdul Malik akampa uqadhi Az-Zuhri. Thumma lazimtu Hisham ibn Abdul Malik, kisha nikalazimiana na Hisham ibn Abdul Malik. Kisha mwisho asema Adh-Dhahabi, wasayyara Hishamu az-Zuhriya ma auladihi yuallimuhum wa yahujju ma'ahum, na Hisham akamfanya Az-Zuhri awe pamoja na watoto wake, anawafundisha na anahiji pamoja nao. Fi nihayat al-mataf. Kwa hivyo riwaya hii yaonyesha kwamba Az-Zuhri ni mtu ambaye kwamba alikuwa ni mtu yupo katika mirengo ya Banu Umayya, alikuwa ni shekhe katika mashekhe wa watawala. Na wafahamika watu kama hao mara nyingi huwa hawana istiqama, hawana manhaj isipokuwa ni ile ile manhaj ya watawala wao. Sasa ikiwa Banu Umayya walikuwa kwa dhidi ya Ahlul Bait, yeye Az-Zuhri ambaye kwamba yuko chini yao na lazimiana nao mulazama huu ambao kwamba ulioelezwa, ataenda kinyume nao? Haiwezekani. Kisha Dhahabi pia asema sahifa 337, kana rahimahullahu, alikuwa Mungu amrahamu, yani Az-Zuhri, muhtashaman, kwa ni mtu mwenye mheshimiwa, jalilan, kwa ni mtu mkubwa, bizayi al-ajnad, alikuwa na vazi kama vazi la wanajeshi. Lahu suratun kabiratun fi dawlati Bani Umayya, alikuwa ni mtu ana sura kubwa katika dola ya Bani Umayya. Sasa ikiwa ni mtu alikuwa ana sura kubwa katika dola ya Bani Umayya, usiulize alikuwa ni nasibi au alikuwa ni mpenzi wa Ahlul Bait. Na katika kanuni ni kwamba mtu yoyote akiwa ni nasibi, huyo riwaya zake haziwezi kukubalika. Ukitaka kuelewa mazungumzo ya huyu bwana Az-Zuhri ni nani, rejea katika kitabu Tanaqudatul Albani Alwadihat. Rejea katika kitabu Tanaqudatul Albani mujallad wa 3 sahifa ya 336 cha Maulana al-Imam Hujjatul Islam wal Muslimin Sayyidi Hassan bin Ali As-Saggaf. Mmemweleza kwa upana sana Az-Zuhri. Hili ni la kwanza kuhusiana na rawi wa riwaya kama hii. Kisha katika mambo ambayo kwamba ni wazi pia tuyatolee tanabuhi kuhusiana na huyu Az-Zuhri ni kwamba kuna riwaya mbovu nyingi ambazo kwamba zenye kumkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Ahlul Bait amezipokea. Az-Zuhri ndio aliopokea riwaya kwamba Mtume alitaka kujinyonga, alitaka kujiua. Az-Zuhri huyu ndio aliopokea kile kisa cha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kusimama wahi alitaka kujiua. Na hii riwaya inayoizungumza ipo katika Sahihu al-Bukhari, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam indama fatara alwahyu anhu arada an yataradda min shawahiqi aljibal, kwamba Mtume wahi ulipokatika alitaka kujitupa juu ya majabali ajiue. Riwaya hii amepokea Az-Zuhri. Sah, hiki kisa cha kwanza, Mtume ataka kujiua kwa sababu wahi umefanya nini? Wahi umesimama. Kisa cha pili, Az-Zuhri huyu ndio alopokea ile riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alienda kuamsha Imam Ali na Fatima wainuke kuswali salatu laili, wakagoma. A'udhu billah. Kisa cha tatu, huyu Az-Zuhri ndiyo aliyopokea riwaya ile ya kwamba Imamu Ali alienda kumposa binti ya Abu Jahli akataka kumwoa, habari zikamfikia Mtume, Mtume akakasirika akamkataza, kadha, tafasili ndefu. Hizi zote ni riwaya ambazo kwamba zenye kuikosea nyumba ya Mtume. Kwa hivyo haya matatu ukiplus na ile nne kwamba yeye ndo alopokea riwaya kwamba Abu Talib amekufa kafiri. Angalia riwaya nne hizi. Zote hizo ni namna fulani walitaka kuitumia ili kuishusha cheo nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa hivi kweli Mtume aweza kujinyonga, aweza kujiua? Na waid na makemeo makali yaliyopokewa katika sheria kwa mtu mwenye kutaka kujiua. Hili liwe katika vichwa vyenu katika bahthi hii. Kisha sisi tuwaeleza kwamba riwaya hii ni riwaya ambayo kwamba ni shadh mardudun ghairu maqbul. Ni riwaya ambayo kwamba ni shadh, si riwaya ya kawaida, ni riwaya ambayo kwamba haikubaliki wala haifai kuitegemea. Kwa sababu gani? Awalan, Al-Imamu Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani mwenyewe amekubali katika kitabu chake Fathul Bari mujalladi wa 7 sahifa ya 195 ya kwamba madai ya aya hii ati ilimteremkia Abu Talib, asema ndani yake kuna ishkali. Aeleza Al-Imamu Al-Hafidh Al-Dhahabi, afwan, Ibn Hajar Al-Asqalani ya kwamba katika kuteremka hii aya tulioitaja hapa kwa Abu Talib, asema kwamba fihi nadharun, ndani yake kuna walakin. Sasa kwa watu ambao kwamba wanaojua ilmu alhadithi sawa sawa, ukiambia kwamba kisa aya hii kudai kwamba ilimteremkia Abu Talib fihi nadharun, ndani yake kuna walakin, manake huku ni kumjeruhi, huku ni kumjeruhi kwa wazi kabisa mpokezi wa riwaya hii ambayo kwamba ni Ibn al-Musayyab kutoka kwa babake. Hili la kwanza. Tusome ibara ya al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani pia katika mujalladi wa 8 sahifa 508 katika Fathul Bari, alipokuwa akizungumza kwamba aya hii tuliisoma ilimteremkia Abu Talib, waqala, amenena kwamba hadha fihi ishkalun, hili la kwamba ati aya hii tuliisoma ambayo kwamba yanena ma kana linnabiyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina, asema hadha fihi ishkalun, hili lina ishkal ndani yake, lina mushkil na matatizo ndani yake. Lianna wafata Abi Talibi, kwa sababu kifo cha Abu Talib kanat bimakkata qabla alhijrati ittifaqan, kifo chake kilikuwa Makka kabla ya hijra kwa makubaliano ya wanazuoni wa tarikhi. Waqad thabata, na hakika imethubutu, anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mtume ata qabra ummihi, aliliendea kaburi la mamake, lamma atamara, alipofanya umra, fastadhana rabbahu an yastaghfira laha, akamuomba idhni mola wake amtakie msamaha mamake. Fanazalat hadhihi alaya, ikateremka aya hii. Wal aslu adamu takarruri nuzuli, na asili ni kwamba ni kuto kujirudia kule kuteremka. Katika maneno haya Ibn Hajar al-Asqalani tumepata kwamba anaeleza kwamba kusema aya hii ilimteremkia Abu Talib kuna mushkil, kwa sababu pia iko riwaya kwamba ati mtume alipolizuru kaburi la mamake na akamwomba idhni Mola wake amtake msamaha mamake, ndio iliteremka aya hii. Pia maneno haya ya mwisho kwamba ati aya hii ilimteremkia mamake mtume ama ilimteremkia mtume baada ya kuomba idhni kwa Mola wake amtakie msamaha mamake, la, hii pia ni batil. Maneno haya ya mwisho huku ya Ibn Hajar la ni batil. Kwa sababu gani? Kwa sababu tushaeleza katika vikao vile vya kueleza wazazi wake mtume kwamba wale ni ahlul fatra, ni watu ambao kwamba hawakutumiwa mtume, na Mwenyezi Mungu anaeleza katika Qur'ani hukumu ya hawa ni kwamba Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwezi kuadhibu watu mpaka tuwateremshie mtume. Sasa mama yake mtume alimteremshiwa mtume gani ama alitumiwa mtume gani wakati wake akamkaidi? Hakuna. Kwa hivyo maneno haya ni batil na ubatilifu wake tushaueleza sana katika vikao vile vya kueleza hukumu ya wazazi wake mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hili ni batil. Lakini pia kwa hivyo sasa angalia, kuna kadhia mbili. Huku wasema ilimteremkia mtume alipotaka alipolizuru kaburi la mamake, huku tuambiwa imeteremka kwa nani? Kwa Abu Talib. Liweke akilini ile. Tukusomee riwaya nyingine ambayo kama ni sahihi. Imekuja katika Musnad wa Ahmad bin Hanbal mujalladi wa kwanza riwaya nambari 130. Kama alivyoikubali pia hiyo riwaya al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Fathul Bari mujalladi wa 8 sahifa ya 508 kutoka kwa Sayyidina Ali, an Sayyidina Ali alayhi salam qal, imepokelewa kutoka kwa Sayyidina Ali alayhi salam amesema, sami'tu rajulan, nilimsikia mtu yastaghfiru liwalidayhi, akiwatakia msamaha wazazi wake wawili, wahuma mushrikani, hali ya kuwa ni washirikina. Fadhakartu dhalika linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikalitaja hilo kwa mtume. Faanzala Allahu, akateremsha Mwenyezi Mungu, ma kana linnabii, mpaka mwisho aya hii, aya tuliisoma. Kwa hivyo hii riwaya, wa hadha hadithun sahihun, na hadithi ni sahihi, ya kwamba sababu ya kuteremka aya hii Imamu Ali asema ni kwamba alimsikia mtu akiwatakia msamaha wazazi wake waliokufa hali ya kuwa ni washirikina. Alipomtajia hilo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mola akamteremshia aya hii, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina. Na pia riwaya hii ni ameipokea alimamu Tirmidhi katika sunani yake hadithi nambari 3101, hadithi nambari 3101 katika Sunanu Tirmidhi, riwaya hii imepokewa. Sasa kinachofahamika katika riwaya hizi tulizozisoma nini? Tunapata mafuhumu ya kwamba hizi riwaya zatupa elimu ya kwamba kisa hiki cha sababu ya kuteremka aya hii ni kisa ambacho kama mudhtariba. Hadhihi riwayatu tujibu al-idtiraba fi sababi nuzuli hadhihi al-aya. Hizi riwaya zatufahamisha kwamba sababu ya kuteremka aya hii ni mudhtarib, kuna mgongano ndani yake. Sasa na hadithi mudhtarib katika musala wa hadithi ni katika vigawanyo vya hadithi dhaifu. Kwa hivyo ikiwa kisa hiki ni dhaifu, hapo lazima tutapata kikwazo cha kuhukumu kwamba aya hizi zilimteremkia Sayyiduna Abu Talib au zilimteremkia mama yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivi ndugu yangu mpendwa mtazamaji, tizama watu walivyokuwa na chuki na Ahlul Bait. Hawa tukuwa aya hizi zilizoteremkia washirikina wazifanya kwamba zimewateremkia wazazi wake Mtume, wengine wazichukua wazifanya kuwa zimemteremkia ami yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wengine zimemteremkia babake. Na kuna hadithi zingine pia zimetajwa katika vitabu vya hadithi ya kwamba ati mtoto wake Mtume Qasim alipokufa kaburi lilimbana, na mtoto wake Mtume Zainab alipokufa pia kaburi lilifanya nini? Lilimbana. Ndugu zangu, mbona mna matatizo namna hii? Yaani moto umewazunguka watu wa nyumba ya Mtume tu. Wazazi wake Mtume wako motoni, ami yake Mtume yuko motoni, mtoto wake Mtume Qasim bado na kaburi, Zainab bado na kaburi. Muna matatizo gani?
Hili latujulisha ya kwamba mikono ya Nawasib, mikono miovu imeziingia riwaya kama hizi, imeingia katika ilmu alhadithi ikafanya majambo ya kufanya. Hili latufanya tuhukumu kwamba riwaya hizi zimetengezwa na mikono miovu ya Banu Umayya na Banu al-Abbasi, na mikono hiyo hiyo ndiyo iliyochangia kuenezwa kwa riwaya kama hizi batil, ambazo kwamba zenye kumkosea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zenye kuwakosea Ahlul Bait. Na sisi alhamdulillah si watu wenye kukubali riwaya kama hizo. Kwa hivyo kwa maelezo haya tulioeleza, tumeelewa kwamba hadithi hii ni batil. Kwa hivyo ikiwa hadithi hii ni batil, kinachofuatia ni kwamba kudai kwamba aya hizi zilimteremkia Sayyiduna Abu Talib ni kudai ambako kwamba hakuna ushahidi na si sahihi. Lakini wacha tubainishe njia zingine ambazo kwamba zenye kueleza kuto kuswihi kuteremka aya hii innaka la tahdi man ahbabta kumteremkia Abu Talib alayhi salam. Wa amma qawluhu ta'ala innaka la tahdi man ahbabta, ama hii aya ambayo kwamba yasema innaka la tahdi man ahbabta, twaweza kuijibu kwa haya ambayo kwamba tutaeleza. Kwanza, majawabu yetu kuhusu aya hii innaka la tahdi man ahbabta ni kwamba ukiangalia siyaki ya aya, yani ule utungo wa aya, ule mfumo wa aya zilivyokuja ni hivi, na hapa ndipo utapoelewa kwamba kuna michezo ambayo kwamba imechezwa. Angalia siyaki ya aya iko hivi: baada an a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha sami'u al-laghwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaykum la nabtaghi al-jahilin innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin wa qalu in nattabi'i al-huda ma'aka nutakhattaf min ardina awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna walakinna aktharahum la ya'lamun. Hii ni katika Surat Al-Qasas kuanzia aya ya 55 mpaka aya 57. Huu ndio utungo wa aya. Hii ndio siyaqi ya aya, ni kwamba wa idha sami'u laghwa a'radu anhu, wakisikia upuuzi a'radu anhu, huachana nao. Waqalu, na wakanena, lana a'maluna, tuna sisi matendo yetu, walakum a'malukum, na nyinyi muna matendo yenu. Salamun alaikum, amani ishuke juu yenu. La nabtaghi ljahilin, sisi hatujadiliani na wajinga. Hawa ni ibadullah, hawa ni waja wa Mwenyezi Mungu, sifa zao ni hizi. Kisha akasema innaka la tahdi man ahbabta, hakika yako wewe huwezi kumuongoza yule unampenda, walakinna Allah yahdi man yashau, lakini Mwenyezi Mungu anamuongoza yule anayemtaka, au hakika Mwenyezi Mungu anamuongoza yule anayetaka uongofu. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, naye ndio mwenye kuwajua zaidi waongofu ni watu gani. Waqalu, na walinena watu wa Maka, Makuraishi wa Maka, innattabi'i lhuda ma'aka, tukifuata uongofu pamoja nawe, yani tukisilimu, nutakhattaf min ardhina, tutakwapuliwa katika ardhi yetu, tutanyakuliwa katika ardhi yetu, tutawekewa vikwazo katika ardhi yetu. Mwenyezi Mungu awasema alam numakkin lahum haraman aminan, hivi kwani hatukuwamakinishia wao haram hii, mji wa Makka ambao kwamba wenye amani, yujba ilaihi thamaratu kulli shay, waletewa matunda ya kila sampuli, rizqan min ladunna, hiyo ni riziki itokayo kwetu. Katika maajabu ya Makka ni mji ambao kwamba wajangwa na nini, lakini ukienda pale utakuta kila sampuli ya matunda. Sema hiyo ni riziki itokayo kwetu. Ukisoma hapa utaona hii aya haimwelekezei Abu Talib, hizi aya zawazungumzia watu. Ni kama Mwenyezi Mungu alivyosema, laisa alaika hudahum walakinna Allah yahdi man yasha, si juu yako wewe kuongoza hawa, Tuko vizuri sana, ni watu, si mtu mmoja. Tuko vizuri, hili la kwanza. Lakini pia ukisoma uhalisia ni kwamba Abu Talib lam yakhaf an yutakhatafa min ardhihi. Abu Talib hakuwa ni katika watu wanaogopa kukwapuliwa, kufukuzwa katika ardhi yao. Hakuogopa. Kwa sababu gani? Bidalili munasaratihi linabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa dalili ya kwamba yeye alisimama kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sababu lau Abu Talib ingekuwa ni katika watu wenye kuogopa kufukuzwa Maka kwa sababu ya kufuata uongofu, asingemtetea Mtume, asingekubali kufanyiwa hisar, kudhibitiwa, kufungiwa, kuwekewa vikwazo na akaketi katika shebi miaka mitatu mpaka mwisho mambo ambayo kwamba yafahamika katika kujitolea muhanga Abu Talib. Ingekuwa katika watu wenye sifa kama hizi, asingejitolea muhanga kumtetea nani? Kumtetea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo ukisoma uhalisia wa Abu Talib na uhalisia wa haya madai ambayo kwamba yanayodaiwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo huu ndio utungo wa aya hii, ndio siyaki ya aya. Na ukitaka kuifahamu aya sawasawa, kuna mambo lazima uyajue. Lazima ujue siyaqul aya, sibaqul aya, lihaqul aya. Haya mambo lazima uyajue ndio uweze kuelewa maana. Kabla ya hapo aya yazungumza nini, mbele aya yazungumza nini, na hapo aya yazungumza nini. Lazima kuna vitu kama hivi uvifahamu ndio uweze kuelewa maana halisi ya aya. Wa ila ukichukua kidiku tu cha aya waweza kuwakoroga watu ambao kwamba wasiojua, lakini sisi tunaojua lazima tueleze mambo kama haya. Kwa hivyo huu ndio uchungu wa aya. Kwa hivyo kwa mujibu wa haya tulioeleza, aya hizi haziwezi kuwa zinamzungumzia nani? Zinamzungumzia Sayyidina Abu Talib alayhi salam. Kadhia nyingine ni kuhusu kuswihi marejeo ya dhamiri hii kurejea kwa nani? Kwa Abu Talib. Endelea kuwa nasi insha Allahu taala katika kikao kinachofuatia kuweza kuelimika na kutambua mambo mingi zaidi ambayo kwamba yahusiana na aya kama hizi. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.